Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imchukulie hatua zinazostahiki Askofu Gwajima, kwa sababu kimsingi Gwajima anasababisha Watanzania wengi wafe kwa mafundisho yake na matamshi yake yanayopotosha. Hana scientific evidence ya yale maneno anayoyazungumza, kwa hiyo anapotosha. Hajui mambo ya kitabibu, sio mtaalamu wa mambo ya kitabibu. Ningemshauri na ningemsihi aheshimu taaluma za watu, akawasikiliza wataalamu. Lakini kama vile haitoshi, kitendo cha kusema wale wote wanaopigia chapuo madawa haya wamepewa pesa, maana yake anamtuhumu hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa chama chake. Kwa hiyo ninadhani hata Chama cha Mapinduzi kina wajibu wa kumdhibiti kwa sababu anapotosha, hafanyi kazi za kibunge. Kazi za kibunge hazidharau utaalamu. Lakini yeye amesema anaongea kama mtu wa mbinguni. Give me a break. What do you mean unaposema mtu wa mbinguni? Nikushauri Gwajima, go to school. Inaonekana hujapata proper theological training. Unapotosha watu. Hilo neno la Mungu unalolihubiri ni out of context. You are just a prophet of doom. Stop doing this nonsense. Wewe ndio unasababisha watu wafe kwa sababu mafundisho yako hayo siyo ya kineno la Mungu. Go to school ukajifunze neno la Mungu linafundisha vipi. Acha kupotosha watu. Niombe serikali isikalie kimya upuzi huu. This is ignorance. Huu ni ujinga anaozungumza Gwajima. Hatuwezi kukaa kimya tunamsikiliza. Huu ni ujinga kabisa. That's ujinga kabisa. Watanzania tukubaliane na ujinga huu. This is not anaaibisha kanisa, anaaibisha Ukristo. Huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Atupe scientific evidence haya anayoyasema. Hawezi kuwa anapiga piga kelele tu alafu serikali mnamwacha. I hope you mnatakiwa mchukulie hatua.